Karibu katika simulizi za SDAG. Siku ya leo tunaletea simulizi inayoitwa Siyo Sababu ya Kuvunja. Mtunzi na mwandishi ni Dennis Akili. Msimuliaji ni mimi AHT Consider. Sehemu ya kwanza. Ni katika mji wa Kilongelea unaopatikana katika nchi ya Usi. Mji huu ni miongoni mwa majimbo yapatikanayo katika nchi hii. Mji huu ni wilaya, yaani wilaya ya Kilongelea ambayo inapatikana katika mkoa wa Kasome. Wilaya hii imekuwa ikitawaliwa na Chama cha Maendeleo Yetu. Ilikuwa ni siku ya kampeni, yaani kipindi cha uchaguzi mkuu katika nchi ya Usi kilikaribia. Wananchi walijitokeza kusikiliza sera za wagombea ubunge kwenye jimbo hilo la Kilongelea, ambapo kulikuwa na vyama vinne vya upinzani. Lakini kati ya vyama hivyo, Chama cha Maendeleo Yetu ndicho kilichokuwa na wanachama wengi. Tena ndicho chenye historia ya kushika uongozi kwa muda mrefu. Takribani ni kwa miaka 30 sasa kimekuwa madarakani. Katika chama hiki cha Maendeleo Yetu kiliwakilishwa na mgombea mmoja aliyefahamika kwa jina la Mheshimiwa Kipaumbele. Huyu ndiye aliyepeperusha bendera ya chama hiki. Mheshimiwa Kipaumbele alitoa sera zake mbele ya wananchi kwa kuahidi kuwafanyia mambo mengi mazuri katika jimbo lao la Kilongelea. Aliwaahidi kuwa akipata nafasi ya kuwa mbunge atawaletea maji katika makazi yao, maana bomba la maji lilikuwa moja tu mtaani hapo. Atawajengea hospitali mpya kubwa tena yenye vifaa vya kisasa, maana kulikuwa na dispensari ndogo tena isiyotoa huduma ya kujifungua kwa wakina mama, ambapo wajawazito walilazimika kwenda mjini Kasome kupata huduma ya kujifungua. Atawajengea barabara ya lami katika mji huo, maana hapakuwa na lami kabisa. Pia aliwaahidi atawajengea shule ya sekondari yenye kidato cha kwanza mpaka cha sita, maana kulikuwa na sekondari moja tu yenye kuishia kidato cha nne, tena haikuwa na madarasa ya kutosha. Aliwaahidi mambo mengi mazuri kama walivyokuwa wakihitaji kufanyiwa. Mheshimiwa huyu mbali na siasa, yeye ni mfanyabiashara wa duka la dawa mjini Kasome, nje kidogo ya jimbo analogombea ubunge. Ni ameoa, ana mke mmoja aitwaye Bi Kipaumbele au maarufu kama Mama Morris. Huyu ni mama wa nyumbani, ni mama wa watoto wawili wa kiume ambao ni mapacha. Majina yao ni Morris na Moses. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii. Msimuliaji ni mimi AHT Consider.